Na ikiendelea hivi venye inaendelea, Gen Z itabidi wamchague kati ya William Ruto ama timu yenye akina Wamunyoro watamleta. There will be no third force because it will be too late. And if they want to create a third force yenye inaweza shtua, lazima saizi wakuwe wameanza kutembea. Do you think it was easy for me to go start working with President William Ruto before anybody else?
It was crazy. Boss, mimi mwenyewe I thought you were crazy.
Do you think it was easy? Do you think it was crazy? It was easy for me to leave a well-paying job to go into politics that I was not sure about? Hata bungeni mimi ushawahi niona na marafiki ati bunge nimesema ati
Wewe bunge unaingia.
There's just one guy who's a very close friend of mine in parliament, Babu Owino.
And that is, he's always been your friend, even before.
Even before. Na kama kuna Gen Z anapanga kusimama, atoke mtandao saa hizi, amue ni ward gani anataka kwenda kusimama, constituency gani, county gani anataka kwenda kusimama, arudi kwa ile county, aanze sasa tena afresh kujua party ambayo imechukua hapa ni nani, unajua, ajue party leaders, grassroots leaders ni akina nani, wapi, nini. Hiyo ndio siasa, na wanasiasa wanaijua. Friday kama Friday, ama Thursday kama Thursday.
Niko na washangaa sana.
Kesho asubuhi tuko kazi. Cheza na mshahara, usicheze na kazi.
So hebu ni advice pale home, pale nimefika fika nyumbani, sema wewe bana nataka ukuwe MCA hapa. Ni advice.
Muda unaenda sana na siasa imeanza.
Yes.
Kama bado hujaanza kurudi nyumbani na kuanza kujipanga, mama yangu umechelewa tayari. Umechelewa. Wachana nayo. Hii imekupita, anza kupanga 2032.
Kama hujatangaza saa hii msimamo
Unajua kama hujatangaza sahi msimamo. Sahi. Sahi tuko 2025.
2025, kura 2027.
Si ndio? Miaka zimebaki mbili kamili, mbili tu.
Yes. Yes. Yes.
Ushachelewa. Kama hujatangaza, kama hujasema,
Hata MCA.
umechelewa. Umechelewa. Maana weanza kupanga 2032. Mimi siasa ilinionyesha. Mimi nilijipanga for 4 years. 4 years. 4 years.
Nilikuwa na wewe.
Hapa tu, hapa tu.
So do you know wakati mimi na join Radio Milele, that's 2018, ndo wewe na Mwakideu mmesema mheshimiwa, niite mheshimiwa. Kwanza ninayo video mpaka leo.
Hey.
Cheza hiyo video ninayo, nitaweka hapa. Mpaka leo mkitangaza msimamo. That was 2018.
2018 na tulikuwa tunaenda 2022. Kwa sababu siasa inaenda mbio sana. Saizi hapo hospital ward pale unataka kwenda kusimama.
Sitaki, ni watu wanasema.
Kuna okay. Wengi husema hivyo. Hapo hapo pale unasema ama pale watu wanasema uende usimame.
Yes.
Kuna mtu tayari saizi ashafika hapo. Ashaanza kutengeneza vikundi zake ndogo ndogo. Kama ni mama atakuwa anaongea na nani, kama ni wazee tayari is making footprints pale ndani. By the time unakuja ati sasa wacha 2027 imekuja, unapata kama mizizi yake zimekita kila pahali.
Hawana numbers kwa mtandao kama mimi bro. Hao wote hawana followers. Kwa Facebook hawana followers.
Followers wako Facebook wako wako hospital ward wote.
Eh? Na wanaona kwa mtandao wana comment like, wana comment.
Wote wanatoka hospital ward. Hata wajui uko kwa mtandao. Politics is local, my friend. Rudi nyumbani, kaa nao wasikize. Hawajui nini unafanya mtandao.
Uswe.
Siasa mtandao, mtu asiwahi kudanganya.
Eh?
Niulize ama muulize Bahati. Si Bahati alikuwa na 8 million followers sijui wapi. Mimi nilikuwa na zaidi ya 10 million ukiweka pamoja.
Yes.
Kumbe ndio unajua hata hao wengi hawako Lang'ata. Ama hao watu wote hawako na wako, wengine wako hadi Amerika, wengine hata ni masudo account, wengine pia ni mtandao isikudanganye.
Yeah?
Kwanza kwa ndugu zangu vijana, vijana maGen Z ambao sasa wamesema wanataka kwenda kurun.
Sites. Yes.
Na wanasema 2027 mtatupata.
Wako mtandao. Yes. Now ndo wata take over. It's time for them to take over.
Chris.
Yes, sir.
Chris Wambuno.
Yes, sir. Mheshimiwa Lang'ata 1.
Wacha nikuonyeshe siasa ni nini. Okay?
Yes, sir.
Kuonyesha siasa ni nini?
Nionyeshe ndugu yangu.
Ukiwa unasubiri, Ukiwa unasubiri kuanza siasa yako 2027 for example, okay? Na unapanga kabisa kuwa unaenda kumtoa William Samoei Ruto na Kindiki waende nyumbani, na wewe ni team one term.
Wamunyoro.
Si wa Munyoro, wewe umesema mimi Ruto na Kindiki wanaenda nyumbani.
Go home.
Okay? Nimeingia kwa page ya Kindiki.
Yes.
Okay? Hii ni Kindiki on Wednesday. On Wednesday alikuwa Tharaka Nithi.
Okay.
Amekutana na maelfu na maelfu ya watu. Unaona? Hapa akakuja Kwale Matuga. Okay? Amekutana na maelfu za watu. Akawachana na huko, alikuwa Tononoka Mombasa, ni maelfu ya watu.
Tononoka Mombasa.
Akatoka tena kidogo, ndio huyu alikuwa Elgeyo Marakwet.
Maelfu ya watu.
Elfu ya watu. Akakuwa Igembe tena.
Maelfu ya watu naona.
Unaona, akakuwa Sitotuo huku ni L, ni Keio.
Okay. Okay, hiyo sote.
Hizi, nataka tu utarani hiyo page.
Play hizo picha. Weka hizo picha, sawa?
Utarani hiyo page.
Sawa.
Hapa ako Moyale. Ako Moyale, alafu akaenda Nyeri town, eh? Huyo ni naibu wa rais.
Yes.
Si rais.
Naibu wa rais.
Huyo ni naibu wa rais.
Naibu wa rais.
Okay? Na ni hivyo kila siku, kila siku. Meaning wako ground. Unanipata? Ukija kwa page ya rais tuseme. Okay? Of course hii wiki amekuwa Homa Bay na imekuwa ni daily mkutano, ako Kiambu, ako wapi, nini, wanaongelesha watu. Okay? Ukienda kwa page ya Wamunyoro, before aende States, before the former deputy president went to the States, ulikuwa unaona kila siku wako juu ya gari, mkutano, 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 kwa sababu tayari wanajua what politics is. Now that is politics.
Sio mtandao.
Mungu mmoja, siwezi kukudanganya. Siasa kwa mtandao achana na.
Yes, hii mtandao ndio ilisababisha vurugu last year na last year but na this year.
Ndio, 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 ni mtandao ilivuruga.
Hii mtandao tu.
Siwezi kataa. Na saa hizi watu wako watu wako ground.
Ground.
Watu washaingia ground.
Kwa hivyo mtandao na ground vitu mbili tofauti.
Kabisa. Siwezi kukudanganya.
Huh?
Siwezi kukudanganya. Siwezi kukudanganya. Na kama kuna Gen Z anapanga kusimama, atoke mtandao saa hizi, amue ni ward gani anataka kwenda kusimama, constituency gani, county gani anataka kwenda kusimama. Arudi kwa ile county, aanze sasa tena afresh kujua party ambayo imechukua hapa ni nani. Unajua, ajue party leaders, grassroots leaders ni akina nani, wapi, nini. Hiyo ndio siasa, na wanasiasa wanaijua. Na ikiendelea hivi venye inaendelea, Gen Z itabidi wamchague kati ya William Ruto ama team yenye akina Wamunyoro watamleta. There will be no third force because it will be too late. And if they want to create a third force yenye inaweza shtua, lazima saizi wakuwe wameanza kutembea.
Wanatembea vipi, boss? This needs funds, it needs finances, it needs muscle.
Sasa hiyo ndio siasa. Sasa hiyo ndio siasa. Siasa si bei rahisi.
So how are they going to make a third force, boss?
Wamesema watachanga. Sijajua kweli, kwa sababu mimi siasa ambayo najua na nimeshakuwa in the deeps of it. Si bei rahisi ile kitu.
Talking about siasa, bro, I just watched a video. Nilikuwa na research kidogo asubuhi before you came. I saw a video na ilikuwa umeenda mkutano fulani wa ODM. Wakati sasa ndo umeingia, jamaa fulani hapo vurugu kweli, aende State House, aende State House. Wewe ulikuwa umesimama tu unaangalia. Ulikuwa umeona mbele ama?
Yote 9 10.
Yes.
Hata huyo mwenye alikuwa ananiambia niende State House, Labda natamani hata leo aingie, ama labda ashafika huko, manake kila mtu yuko kule, kila mtu yuko pole kule. Ndio.
Hata baba yuko kule.
Baba Raila Amolo Odinga Mzee wetu huyo.
yuko pale. Man. Let's talk about something I saw you said kwa mtandao the other day, yeah? And you're talking about friends. Ukasema kwamba a true friend tells you the truth na anakueleza hata kama hautapenda atakueleza ukweli. Who's that true friend wako ambaye anakueleza as it is?
Wow. Nina marafiki wanane. Okay?
Kuna specific 8.
I have 8 friends.
Okay.
Okay? Apart from my 8 friends, niko kwa kikundi inaitwa A Few Good Men.
Few Good Men.
Okay?
Okay.
A Few Good Men ni group ya wanaume ambao walikuja pamoja. They share their problems, they find solutions, and we move. Okay? Then niko na marafiki zangu ambao we've grown together with. Wanaitwa the Boys Club.
Ili trend sana some years back.
The Boys Club. Watu wangwana sana. Those are the people I talk to. Hata bungeni mimi ushawahi niona na marafiki ati bunge nimesema ati
We bunge unaingia.
There's just one guy who's a very close friend of mine in parliament.
And that is?
Babu Owino.
He's always been your friend, even before.
Even before. Na Japheth Nyakundi. Wawili. Wabunge wawili ambao I'm very close to. Japheth Nyakundi and Babu Owino.
They tell you the truth as it is.
We talk, we talk, we agree. Alex Mwakideu yuko hapo, rafiki yangu wa karibu sana.
Kabisa, ndugu yako.
Sana sana.
So as men, we always need somebody to always tell you.
You always need somebody older than you, somebody you can always go to for fatherly advice, honest fatherly advice. Okay? Unamhitaji mtu wa pili, somebody you can share with a very deep secret ambapo nyinyi tu ndio mnaijua, isipokuwa siri ni ya mtu mmoja, lakini there's that one person unaweza mwambia hapa.
Mtu mmoja.
Okay. Then lazima ukuwe na rafiki yako mwenye you are so free with. Unajua? You are to go to buddy.
Yes.
Unajua? Piga glass moja hapo, furahia kinywaji. Unajua? Chukueni gari. Safari pali mafuta itaisha.
Asante.
Unajua?
Asante.
You are not going to do anything bad or going to deviate. But tu ni moment tu, yani ujana tu. My guy, twende bana. Ni nini? Weka Range Rover mafuta twendeni.
Asante.
Kwani Voi wapi?
Kwa shingapi? Paka Voi.
Paka Voi. Mkifika Voi ni mkule tu nyama alafu turudi jamani. Unajua hata kitiliwaleta hamjui. Unajua? Ama mtu jamaa tu anakuambia, "Hey bro, ni weekend maze. Tutoke tu twende. Twende tukae pale tu." Unajua? Hivyo tu.
Amazing.
Ilikuwa ni Mwakideu, lakini tangu aingie kwa chai, chai nyingi ilimfanya akawa mtu boring sana. Kuna wakati tu imeandikwa hata kwa Biblia, piga kidogo furahia. Unajua Ecclesiastes 9:10 inasema kabisa, kula ufurahie, kunywa kidogo ufurahie.
Alipoingia kwa chai chai.
Mwenyezi Mungu amekubali hiyo. Imeandikwa Ecclesiastes 9:10. Si ati nimeichukua hiyo Biblia kama no. Kuna wakati tu stress zimepanda, lazima zipandishwe, zilipuke. Na chai haiwezi lipua stress. Nataka Black Label moja nzuri baridi.
Kwa hivyo unamsii ndugu yako arudi kidogo.
Si arudi kwa kinywaji.
Yes.
Kila mtu ako na njia. Akiamua ni chai, ndio kwa sababu unioni sana sana naye. Sipendi watu boring kama Mwakideu. Mwakideu mtu boring sana. Yeah.
Wachana na ndugu yako bwana.
Lakini tukikutana ni mzuka.
Yes.
Yeah. Lakini ile wakati alikuwa anaweka Glen juu ya meza.
Yes.
Mwakideu jamani.
Unajua kuna siku ndo nimekuja Nairobi. Ndio nimekuja Nairobi, nyinyi bwana mkanipeleka sehemu inaitwa Pit Stop.
Pistop Grill Lang'ata Road, kwake Sailoi Mbanga.
Yes.
Ilikuwa inafika saa 4 asubuhi hivi, samaki mzuri mnene ambaye amepikwa na nazi, amekolea ndani ya nazi, alafu inapigwa manyama ma kienyeji, kuku.
Samaki. Ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri.
Ikiisha hivi saa 5:30, chupa na kila mtu na chupa yake.
Nilikuwa na mnaitisha pale chupa ya Glenfiddich. Unajua niligoogle amount pesa ngapi, nikasema haki ya Mungu hao watu.
Usiguse chupa ya mwingine, kila mtu na chupa yake.
Kila mtu na chupa yake. Pewa.
Friday kama Friday, ama Thursday kama Thursday.
Nilikuwa na washangaa sana.
Kesho asubuhi tuko kazi. Cheza na mshahara, usicheze na kazi.
Hii ni kwamba they say nothing can be gained without losing. You can never gain. Even heaven demands death before you go. What is that one big sacrifice you've made to be where you are right now?
Bro, I've lost everything to be everything. I've lost everything to be everything.
To be everything.
The sacrifices that I've made that sometimes look too crazy for me. Do you think it was easy for me to go start working with President William Ruto before anybody else?
It was crazy. Boss, me mwenyewe, I thought you were crazy.
Do you think it was easy? Do you think it was crazy? It was easy for me to leave a well-paying job to go into politics that I was not sure about?
Crazy.
It wasn't.
Crazy.
Every single step in life
Demands a sacrifice.
needs a sacrifice. So if I list my sacrifices here, it will be too much.
Contract yako Radio Africa bado ipo? Kwa sababu ilikuwa usipopata kiti direct rudi ofisini.
Mimi waliniambia ukishindwa Tuesday, Wednesday ukae hapa, uanze tu pale pale uliwacha.
Rudi.
Very beautiful Monday morning from wherever you are. This is Kiss FM.
Yes.
My name is Heavy J Baba.
Wow.